Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch na mwanaye Nasibu Junior au Tom Kaka. Moja ya video ambayo ameposti Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wa Nasibu Junior. Ikumbukwe Tanasha Donna ndo anaiendesha akaunti hii ya Nasibu Junior. Kila kitu kinachomhusu mtoto wake huwa anakiposti kwenye akaunti ya mtoto. Sasa leo hii ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha Nasibu Junior akiwa na bibi yake ambaye ni Mama Dangote. Sasa baada ya Tanasha Donna kuiposti video hii, yeye alikuja akaandika caption moja fupi tu, akaweka emoji ya makopakopa, akaweka emoji za fire, akasema kwamba wacha waenjoy, yani Mama Dangote na Nasibu Junior wacha waendelee kuenjoy, jambo ambalo limewapelekea Wakenya wengi na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Nasibu Junior. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba bora siku hizi mtoto kashaanza kumzoea bibi yake mwenyewe hana shida, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Naambiwa bora siku hizi Nasibu Junior au Tom Kaka kashaanza kumzoea bibi yake ambaye ni Mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi huyu ndiye anayepostiwa kuliko kina Tiffah. Huyu ndiye anayepostiwa kuliko kina Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna shida gani akipostiwa jamani? Sina yeye ni mjukuu wake jamani, kwani kuna shida gani Nasibu Junior akipostiwa na bibi yake? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha amefanya makosa kuwaachia mtoto wake kwa sababu hakuolewa, so ni mtoto wa mama huyo. Unaambiwa Tanasha Donna amefanya makosa. Wakenya hawa sasa, amefanya makosa makubwa sana kuachia familia hii ya Diamond Platnumz mtoto kwa sababu hakuolewa. Huyu hapa akaja akamjibu, wewe ni mjinga sana. Wapi umeona amewaachia mtoto? Na hata kama kawaachia kuna ubaya gani mtu kuishi kwao? Wapi umemwona Tanasha Donna amewaachia mtoto? Na hata kama kawaachia kuna ubaya gani mtu kuishi kwao jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alijipa mimba mwenyewe, acha upumbavu wewe. Mtoto wa mama eti fala mmoja hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio senge kabisa hilo, eti mtoto ni wa mama. Masingomaza ndo maana yanazalaulika sana. Huyu kasababisha paka masingomaza waanze kutukanwa, kuambiwa kwamba ndo maana masingomaza wanazalaulika sana kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini huyu hapa ila wewe umenichekesha lo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba masingomaza ndo maana mnazalaulika kwa sababu ya ujinga kama huu. Mtoto ni wa mama, alijifanya mwenyewe. Alitumia neno kali sana hapa, ndio maana nimejaribu kutumia alijifanya mwenyewe, lakini yeye alitumia neno kali sana. Naambiwa masingomaza ndo maana wanazalaulika sana kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha ndugu, naona kaona yeye mtupu, bora apeleke mtoto akaishi kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajachukua vizuri, anaongelea Uncle Shamte, mwambieni yeye ndo original mbwa huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mtoto kwa bibi hakoi, kafanya hayo kwa kitamaduni za Afrika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kafanya hayo kwako, kafanya hayo kwako. Wote tunajua kuwa tamaduni za Kiafrika mtoto ni wa baba. Kafanye hayo kwako, kuwa sijui mtoto ni wa mama kwa sababu hujaolewa. Tamaduni za Afrika mtoto ni wa baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi ndivyo vitu tunavyovipenda kuona humu Instagram, akaweka emoji za makopakopa.
Shangazi nasikia raha hadi utosini. Shangazi nasikia raha hadi utosini. Bi Sandra, hemu harakisha Tanasha azee wa kike, ufunge mchezo. Wasipooana hayatuhusu, bora tu tulee wajukuu zetu. Akaweka emoji za kukodoa macho, akaweka emoji za kucheka sana, akaweka emoji ya bendera ya Kenya. Alafu hebu niambieni, yule flamingo huyu anazungumziwa sasa Mange Kimambi, yule flamingo wa Marekani akiona hivi anajisikiaje? Maana ukizoea kuvaa wigi moja, akili huwa haifanyi kazi vizuri. Kusema Nasibu Junior ni bubu, jamani, na mabusu haya yote bado unasema ni bubu? Naambiwa yule flamingo wa Marekani ambaye ni Mange Kimambi au dada wa taifa. Hebu andika maoni yako hapo chini kwa taarifa nyingi. Subscribe channel yetu